Welcome guys, we are live today. With my guest right now is Mr. Kip. Karibu sana.
Thank you, David.
Yo, how's it been? How has your week been?
The week has been good. Just doing some few things. Otherwise, the week was good. Just doing
Yeah, mazee, hii wiki nayo mi na pia kama nilikuwa na kushow ni ma classes tu
well.
A18 pia. But anyways, this week nilikuwa nataka kuongelea basically vitu tu general from entrepreneurship. Wase wengi from the last podcast walikuwa wamesema wanapenda sana insights zako za akili za life.
And that is interesting.
Especially hata Emmanuel alikuwa amefurahi sana, like amesema that those are one of the favorite videos zake, so maybe tuta recap kidogo kwa hizo na sa vitu zingine sasa, especially now when it comes to now, what is it called, sasa hii entrepreneurship skill set ya job, kuhandle pesa na general life, hadi sasa kama utaambia wase pia kama umeoa.
Okay, so thank you for that brief introduction. And I'm also excited to be part of the podcast today. I'm just looking forward so that we can share more ideas because I know you cannot exhaust everything in one go.
Yeah, hatuwezi exhaust kila kitu.
Yeah, so it is good because when the tumeamua ku push. So, and thank you once again for inviting
Ah, karibu. So far, yeah, one question naweza taka kuuliza ni umenotice msee anaweza manage aje ku, let's say kama uko na 9 to 5 job na bado unataka kupush side hustle yako, cause nimerealize wase wengi stick to one wanashindwa kumanage the other, na mtu mwenye ana stick to entrepreneurship sasa yeye kurudi kwa kuandikwa kazi, hiyo ni shida. Because me, my personal view on that inakuanga, since if you want to push your brand ama unataka kupush kampuni yako na unaanza from scratch na unajua hauna do, kitu ya kwanza yani lazima utafute job kwanza yenye itakusustain, kwa sababu bills lazima pia zilipwe. Alafu on the other hand sasa hiyo job yenye unapata kidogo unapata una feed biashara yako.
me. So I think when it comes to time management and making sure you are doing the right thing at the right time, it's really a challenge to everyone. No, whenever you are organized, because everything starts from organizing yourself, like doing the right thing and the right thing, because you could be having so many things that you need to accomplish, but again, the time is very limited. That way to plan, because like the most important thing is planning. So if you could be like want to do more than one thing, like maybe you want to be entrepreneurship, so you realize you have to plan. I remember when campus was a lecturer, he told us, in life sometimes you can be a busybody because you could be able to do so many things in one go, but at the end of the day, like you're just putting too much time to something, but you're not accomplishing anything.
Yeah, haileti faida.
Faida haina faida. So una realize once you plan and you just make sure you are disciplined, because the discipline again is something that is good. So ukiwa na kazi mbili ama you want to be entrepreneurship at the same time uko na hustle yako unataka kufanya, the most important thing is planning. Unaona?
Na hiyo ndio kitu watu wa understand, like for example that unaweza kuwa ndio uko na hiyo 9 to 5, but ukirudi job, ukirudi kwa nyumba, like There's a quote yenye inasemanga, if you spend 5 hours on somebody else's work, spend another 5 hours on your own.
Yeah, that is
Ni ile wase wengi hukuwa ni ile maybe some mtu ako lazy, anachoka haraka.
Alafu najua kuwa lazy ni mindset, because once it's a mind, then definitely hautafanya kitu. Kuna msee alikuwa anasemanga in life kuna ile aspect ya if you are working for someone, at least try to work for yourself. Ile kutafuta kazi is good because at the end of the day it's cheap, but and at the end of the month or maybe a dollar or something time. But once you dedicate time just to work on yourself, inakuwa kitu ya maana sana. Kuna msee alisemanga sometimes unaweza decide because ushapata kazi, then every evening, like baada ya umetoka job, unakuja kuwatch news, like una make sure una watch news ya saa 1, ya saa 3, then maybe kama kuna some programs unafuatilia, then you spend another one hour, then ikifika kitu saa 4 ya usiku you want to sleep. Then the next morning you need to wake up very early for you to go to job. So msee anasemanga once unafanya kazi ya employer for 8 hours in a day, at least have some 3 hours to do your own thing.
Hata umemention kitu fulani ya politics, hiyo ndauliza baadaye, but I think for guys who want to make money na pia wanataka kubuild, because me personally, me, I don't like employment kabisa. Ni kitu yani ikuangi kwa damu yangu, but how life iko set up, you need to start from somewhere. Lazima umake sure uko na foundation fulani. You at the same time, most people wanaingianga kwa entrepreneurship thinking that they know how to run a biz, they know how to do it, but sometimes pia employment inakusaidia na hiyo discipline ya kujua how to maneuver, how to deal with people, communication, kumanage time. Na hizo vitu zote usipopeleka kwa biz yako, let's say kaa sahii tuanze mi na wewe biashara, na ikuwe like wewe ndo unajua, we usha nani hiyo, usha go through employment, usha go through employment, so unapata mi naweza kuwa nakurudisha nyuma kwa sababu for me now, I'm only thinking about getting the money, but sifikiri like what's behind now building a brand. Sijui hizo vitu zote. So yes, for some people imework, ile like mtu ameamka, but hiyo ni iko innate. But kuna vitu zingine huwezi amka tu leo asubuhi unasema ati unaanza kampuni na una any foundation na una knowledge. Hiyo ndio kitu wase wana fail sana when it comes to starting their own business ama running their own business. They assume that they know. But pia kama I'm so sure most people wenye walianza na employment wakaachana nayo, alafu wakaanza kubuild sasa brand yao, wanakwanga na like ile skill set yenye iko so different na mtoto aliamka tu. Lazima uanze mahali, kama let's say kama ni watu wa sales.
Yeah, lazima uanze mahali, lazima ufanyie mtu kazi, then you what you need to do, like ujue the work environment, the kind of thing that you need. But mtu akianza tu immediately, definitely you'll be lacking something. Just get some more time to do something for someone, then you teach yourself how these people they are managing either businesses or maybe entrepreneurship. So once you level ya usha understand the working culture of these people, itakuwa rahisi kwako pia you start on your own. Hata sisi, before we graduated, we were supposed to, like, we formed a company. So that day it was about the software, like just like a consulting company. So we were expecting like we'd be looking for clients, then we do some software development work, and then these people will pay us. So we did some two projects, got money, and then we were really excited that our company is now big. But we never knew itafika point fulani it will be difficult for you to like to gather for your basic needs. Then, like, When it comes to the skills that you need, the skill set that you need for you to manage a business, hatukuwa nazo because tumetoka tu campus. That's why it's better for me. I look for something to do, then I believe you'll be able to get the required skill sets for me to run my own things. Sasa unapata lazima uanze mahali. Hakuna siku mtu anaamka tu alafu anasema nataka kuanzisha biashara ama nataka kupush my brand. Lazima ufike uanzie mahali kwanza.
Yeah, lazima ufike mahali, but as in, hiyo people don't want to go through the mud first. Watu wanafikiri huku nje like it's just easy. Mi nimekuwa kwa hii like industry, let's say a digital, for like 9 years right now. Na sija like I think the last few years ndo sasa nimeanza ku reap results, but the first years nilikuwa najipitia, na hata hivyo at the same time bado hata sahii si hivyo rahisi, unaona?
Yeah.
Bado si ni wa young, siwezi sema ati niko na experience ya 30 years kwa industry fulani bado.
And for you to build the 30 years experience, lazima uanze tu sahi, like uendelee tu doing what you've been doing. Because nilikuwa naambia msee leo, there was a time nilipata interview after like ilikuwa software development, ilikuwa ya merger. So what I did, because these people, they normally send you a technical assessment that just to make sure like you know what you're doing, and then after umepita hiyo, then kuna technical interview. So you'll be meeting with the CTOs, technical personnel, they'll be asking you questions. So ilikuwa asubuhi, ilikuwa kitu 5 asubuhi. Nikaschedule, nikakuja kwa hiyo meeting. So the first thing huyu msee akaniambia, "Hey, congratulations for making to this stage of the interview process. So briefly I'll be telling you about the company." Then maliza akaniambia, "Okay, just briefly tell me about yourself." Nikajieleza. Then next question akaniuliza, "How many years of experience do you have?" Like talking about the internship, you're not talking about like kama ni freelancing, you've been doing something professionally. So like maybe working on an enterprise project. So hapo sasa nikashindwa kujieleza juu nikamwambia tu I have 1.5 na sikuwa nimemaliza hata one year. No, I'm sorry Gideon, I will not be able to continue to because we needed someone mwenye ako na 2+ years of experience. So nilikuwa I think for us to build that years of experience, we have to start now. Then you just experience. So hakuna inakuwa built overnight, ngumu sana.
And I think Uongo. And I think it's an enjoyable journey if una gain new experience. Like for me nowadays, mtu anaweza niuliza swali naijibu instantly. Like for me, first of all, the process itself ndo journey yangu yenye na enjoy, hata si the end goal. Unaona, like si ati niko na end goal ati I'm doing this kwa sababu nataka sijui kuwa na do after hiyo 30 years.
So,
Hapana, it's the 30 years ndo whole journey ya kila kitu.
Yeah, kuna wasee anasemanga the product is as good as the process. So if the process is good, definitely, even though maybe you don't have the finished product, but you'll be sure that the product is fine. So that's it. You build yourself slowly by slowly, and then after that, yes, you might be able then to realize like you've built your brand, you've like moved so far, because like you just doing it step by step. So unaanza pole pole, una push, una push, una push, and then after so many years, then I realize what you were doing was the right thing.
Yeah.
Alafu another thing naonanga, most of the time people are just after maybe making something at the end of the day. Kitu naona ni kitu ya maana sana ni value, like you do something and it creates some impact in people. Or for example, like if wase wanakuja wanasema, "Ah, just give us a talk about maybe how can I start entrepreneurship," because you are doing it just to make sure you are just making sure what you are doing has a value. These people, they'll be able to understand what you've been doing and you'll be impacting their life. Na sasa After just to make money you go, pesa tu itakuja like according to what you have as a value or what you are getting it as a value. So unaweza fanya alafu you are creating yeah, so long as the product has a value, definitely, okay.
Pesa ni byproduct. Yeah.
Because money will come and will go, but if the value is there, then it will come, it will come, will come and come. So hakuna siku itasema hii wasee wameisha.
Afadhali uko na unajua afadhali uko na skill set na experience than just even the money, cause leo kama hujui kupanda palm tree na ujipate huko juu, hautajua venye ya kushuka.
So,
Lakini kama umeipanda mara tatu, umeanguka ya nne, ya tano tena ukajua, utajua kushuka vizuri na utajua kupanda vizuri. Unaona?
yeah.
Sasa hiyo let's say for example, unaweza advise aje wasee wenye wanataka sasa, mtu mwenye maybe ana focus so much on trying to be in entrepreneurship na kuget dough, na venye sahii siku hizi kuna notion that you don't need to go to school, you don't need campus. Unaweza advise aje on that?
Okay, me, I believe like going to school is the most important thing because it will give you that exposure and the kind of knowledge. So the knowledge that you're gaining in school, like it help you to think and it will help you to make the right decisions. So it's not just like nowadays wasee wanaona hakuna haja uende shule, you can still make money. But remember, money will come. But so long as you have the right skill sets and the right knowledge, it would be very important for you to make the right decision. Hii siwezi ambia asiende shule. But recently I was talking to one of my cousin mwenye anafeel kazi. Hivi alikuwa ananiuliza, sasa niende kusoma tena sijui nini. Ako excited yapita shule. Just make sure you do the most important thing. See, the last time nilikueleza like kuna four types of intelligence. Kuna social intelligence, of which I believe hiyo ni kitu ya maana sana. So mtu akienda shule si akienda kusoma ama nini. Just make sure socialize, apate the right skill sets, then atoke. Then hizo skills sasa yenye anapata huko shule ndio itamsaidia. Huwezi kuambia msee ati asiende shule. Shule ni kitu ya maana. Kina msee alisema semanga even kina naitwa nani, Mark Zuckerberg na kina Steve Jobs wali drop out of the school, but kuna msee alisema, hey, even though those people drop out of school, but they had an idea. The idea was so
Na plus si ati hawakuwa ati wako kampo, unaona? It's the knowledge waliget wakiwa kampo pia ndio wakasema, "Eh, naweza build hii kitu," na ka drop out, unaona? Yeah, mi husema for school there's the reason why kuna video fulani niliona online walikuwa they were explaining there's a reason why your employer, sorry, anataka kujua kama umeenda shule campus, umepata grade gani. So he was explaining most of the time it's not about even the grade that you got. You going to campus, to your employer ama the person who you will be offering services, ni it shows that when you ulienda campo, you are dedicated. You woke up every morning going to class. That's time management. You set your time to study for exams. Like all those skills ndo zinahitajika sasa kwa employment na kwa even your personal biz, unaona? So school per se, if you take it, if wasee wanachukua tu shule as a place ya kufanya tu exams, utafail in life. But school itself, wachana na hiyo mambo ya sijui watu wanajibamba campus nini, wachana na hiyo. But school itself ni ya kukushape, na si kukushape pekee kwa class, life yako. Like hiyo unajua, let's say uko na exam next week, uko na CAT.
Yeah.
Kuna wale wasee watasomea hiyo CAT the day before, na kuna ule mwenyewe ataiprepare one week earlier.
So by the time inafika hii the day before, yeye ni kuperuse tu, asha master hiyo. So ule mwenye ameshajifundisha kufanya hivi na huyu mwenye wa the day before, utapata huyu anatry tu kucram na huyu for him it's so easy. So na the more anafanya hivyo, the same life skills anazipeleka nje kwa life yake, kwa biz. So an employer not necessarily, mi najua wase wengi wenye wamekuwa employed, si ati alipata the exam, but kuna ile discipline ako nayo tu, unaona?
Yani basically it's the environment ndio inakushape.
Like, kuna ile Yeah, bas exactly. Campus is more about the environment kabisa.
Sorry.
Haina noma. Nasema for campus is more about the environment.
Yeah, by the alafu another thing, like mtu akienda shule kuna the soft skills utalearn. That's why unapatanga mtu mwenye hajaenda shule most of the time anakuwa very arrogant. So mtu mwenye anasikia very politely most of the time atakuwa yani you are fighting them. You are like, atakuwa anaona tu ni kama you are fighting them in one way or the other, because they don't appreciate the fact that going to school si ati inamsaidia mtu as such, like just to be successful, but itamfunza the life skills. That's why unapata msee mwenye hajaenda shule most of the time, mtu mwenye anaweza kaa tu very arrogant for no reason. Nilikuwa naona hata tukiwa shule, those lecturers maybe walisoma for so many years before wakuwa lecturer. So unapatanga wako na that, sijui ni niitaje, like inaitwanga inferiority complex, like wanajiona kama you are fighting them. Because unaenda shule you want to be given your own grades but hao wanaona, no, you have to follow the due process. Unafanya pesa ingine kwa sababu wanaumwa wanakula supu hapo. But school ni kitu ya
What do you Yeah, school for me, hata mi I agree with you kabisa. Like kuna ile notion wase siku hizi wanatry kupush sana that you don't need school, but I honestly believe that if you're serious enough, there are some skills you learn in school, especially kama ni campus, kuna skill set itakupea kama uko serious that itakusaidia in future. Not necessarily hata sijui hizo exam nini, hata grade yako, but kuna hiyo environment tu ina changingi mindset yako. Ukiwa kwa hiyo environment fiti pia ndo hapo ndo kama wewe ni mjanja unaweza stukia umetokea na business idea. Because me back in campus I had friends wenye walikuwa wanauza lollipops, yeah? Now some people walikuwa wanawacheka, but unajua in real sense siku hizi nikikaa chini ni calculate, hasa walikuwa wanapata do, like walikuwa wanabuy lollipops in kwa wholesale kwa hizo mapack, but unajua the extra coin ni a lot, ni good profit.
Alafu kitu ingine pia kuna hiyo skill set analearn.
Anajua sales, anajua kuongea na watu.
Anajua kuongea na watu. Sasa hiyo time tulikuwa tunaona these people sijui wanafanya nini. Kuna wase walikuwa wanauza hata mpaka mayai.
Yeah. Mse mwingine hapa anaona ni kama ana do zero work, but in real sense this guy asha master life.
Yeah.
Unajua mi kama mi one regret nakuanga nayo ya campus ni I wish I knew what I know now then. Although it's a learning process, but then a lot of people going to campus with the mentality of campus is all about hype, is all about having fun. Of course kuna hiyo, but nowadays looking back, if I had some of the ideas that I have now na ningeanza hiyo time, I swear to God ningekuwa millionaire sahi. Because I think I wasted so much time on things that didn't matter just for the show. Mi hiyo like ningekuwa na hiyo, of course nilikuwa nimeanza mabiz kitambo, majob nini sawa, but kuna ile knowledge ya That kuna ile mindset watu wanakuanga nayo that campus is all about kuparty nini.
Mm.
Unaona,
Yeah,
unapata you're very young and you're wasting money on alcohol sana. By the time sasa umemaliza campus, hata hauna kitu ya kudu, unatama. Na kuna mwenye yeye sasa wenye wao wenye walikuwa wanachekwa wa kuuza lollipop, ashajua how it is to run a small business. So by the time yeye in case akose employment ama akutama, immediately anaanza kufanya kitu.
yeah. Mm.
But sisi wengine wenye sasa maybe let's say kila Friday uko kwa club, au Saturday umeamka na hangover, Sunday hujisikii kufanya kitu, Monday uko class hujisikii kwenda class.
Mm.
Yani I think there's some sacrifices that we as the youth tunafaa tuanze kudo as we are young. And it's one thing na really strive when I become a father to my children. Nataka kuwa equip na such knowledge. Like kuna some sacrifices that will benefit you in the long term.
Mm.
Kitu ya kwanza, discipline yako as a person, you yourself.
Mm. Mm.
Like you have to understand, yes, the life kuna fun, kuna joy, kuna hiyo happy, lakini the discipline that you have peke yako
Mm.
inaweza kusaidia sana ku escape a lot of juu I know a lot of people who got into debt kwa sababu ya history ya hype.
Mm.
Unaona?
Yeah, pressure.
Yeah, na depression. Yani I know like some guys even were using their own school fees kwenda kwa maclub.
Yes.
Sa uko like utatoa wapi?
Isikuwa unanisema bana juu hizo vitu.
Ah,
Yeah, ni kama unanisema hapa.
Jitetee, jitetee man. Hizi vita.
Yeah, because I remember there was a time when I was in campus. So najua kulikuwanga na HELB. So unajua HELB ni ya,
Ah, naelewa eh.
so mi nikakula yote bana. Alafu ikifika time ya exam sijalipa hata fee. Hiyo time ilibidi nimeomba bana mpaka nikauza simu. Unajua nilikuwa na simu nyingine hapo. So ikabidi nimeuza. So hiyo story.
No, but in real sense hiyo time ulifeel pressure ingine wazimu mpaka ulikuwa una regret.
Ilibidi nimeomba tu watu. Like niliuza simu alafu najua unauza at a cheaper price because hakuna demand. So ilibidi nimeuza simu alafu nikaomba do ingine hapo nikajaza. Nilipe fee.
No, but naelewa mi story yenye nasema ni there's a guy ye hata hakuwa kwa HELB.
Mm.
The dad ndo alikuwa anamsort fees.
Mm.
Alikula yote na yeye sasa hata time ya exam hakuna mtu alimsaidia.
Mm.
Unaona? So alikuwa kwa stress ingine wazimu sana. Unaona? But naelewa, but yani ni ile, for example, if tungekuwa na hiyo akili, like campus there are a lot of people, there are a lot of kids. Ukitarget wase specifically na niche yenye wanapenda, I'm sure tungekuwa tunapata do ya kujisustain other than hata hiyo.
Mm.
Yes, una get like kama ungeogopa kuuza mayai, by the time inafika exam yako ama CAT yako, umesort kila bill yenye unahitaji.
Mm.
I'm so sure most of us here si ati tumetoka kwa well off family, so
Yeah,
kuna wale walikuwa wana
kuna hii venye tulikuwanga campus, unajua kila mtu aliendanga na different intentions. Like unapata nyumbani, yeah. Ukienda campus, just make sure don't associate yourself with people, just make sure usome, just make sure umalize hizo ma assignments nini kila kitu. So mtu anaenda na that aspect ya ile nisome campus nimalize nitoke, si ndio? Then unapata like most of the things unaulizanga mzazi, naambia mzazi nimekosa hii, nimekosa hii, nimekosa hii. But kuna watu wenye waliendanga hakukuwa anything, unaona, like when hakukuwa na support from, so unafika pale you have to survive. You to survive you have to think outside the box, unaona. Kuna mse aliniambianga wenye alienda shule, in fact alilipiwa tu fee ya first term, akatuma shule. Unajua Mtu amemaliza tu form 4, akaambiwa aende shule Mombasa. Fika Mombasa, ana mahali pa kulala, ajui shule ni wapi, juu amelipiwa tu, like amepewa tu fee ya, I mean,
Umepewa tu free.
so kufika Mombasa hakuwa na anything, so ilibidi sasa amethink outside the box. Unaona, like akaanza kujiorganize kulala kwa, okay, uzuri ya Mombasa kuna kuwa na joto, so msee alikuwa analala, kuna place tulikuwa tunaitanga G Square, so msee akalala hapo, akaenda wifi ya shule akalala hapo, akalala hapo, ikafika point fulani mosquito imemkula jamaa vibaya sana, alafu akapatana na mabeshte, alikuwa msafi, akapatana na mabeshte akamwambia, "Ai, niaje, si mimi nalalanga hapa." So to cut the story short, the guy sahii alilearn software development, akapata kazi akiwa tabia. Sahii jamaa ako na, amekuwa senior developer sahii.
Wacha wao kwa kampuni kubwa,
Amenunua gari. Yeah.
kwa kampuni kubwa.
Yes, yeah. In fact, the guy is working for two companies, one in based in Kenya, in California. The them developer. No. So the guy is getting almost 400 a month. Hakuwa na so una realize kila mtu aliendanga na different, like different way of thinking, because kama mtu mwingine anakuambia tu wewe umalize kuja utafute kazi, but kama uli shule hakuna support, you have to think outside the box. Hata msee alikuwa anasema alikuwa ameanza kutengenezea watu simu, but screens, computers, nini. So ndio maana jamaa sahii alifikiria. So unapatanga like as much as tunasema maybe it will waste time, but it is not too late. You're still young.
It's not, na mimi nasema it's not too late if umelearn lesson.
Yeah, sasa yeah, umelearn a lesson, yeah.
Kuna watu walearningi lesson.
Eh, juu kwa sasa hivi venye watu wanasema wewe umalize shule kuja utafute kazi. Hiyo kazi hata kama alafu lecturer mwenye anakuambia utafute kazi, yeye pia alitafuta kazi.
Yeye pia alitafuta kazi.
Akaona kimeumana, akasema acha nitafute ya kuwa lecturer. So anakufunza kazi yenye alitafuta pia kupata. So life is very interesting, by the way.
But then,
That's why wanaambia wasee kitu ya maana tu ni skill. Just learn the skill. Learn the skill. Hiyo skill itakusaidia and don't be like so much, ukuwe na so much greed utafute pesa. Pesa itakuja so long as you have something to do. You have a value. Kuna msee alikuwa anasema kuna kazi zingine hata ukifutwa kazi mtu mwingine atapatikana afanye hiyo kazi bado.
Yeah.
So
Hata ukufe leo utareplaciwa kabisa.
yeah, utareplace mbio mbio na haitakuwa kitu expensive kureplace. It will happen too. So if you have something yenye unajua tu in case of anything I can be replaced, then hiyo sasa you have to think na kuwe mtu na value. Mi huwa naambia wasee kitu ya muhimu sahii ni kulearn, kuwe tu na the right skill sets.
Na usiache kulearn. I think
Na
yeah, like kitu mi huambia wasee, especially when it comes to research, reading books or learning new skills, don't put an end goal to learning. Si ati leo nataka kulearn kufanya digital marketing alafu inakuwa end goal ni hiyo. Hapana. So like for example, mtu mwenye ako na experience ya 20 years na mtu mwenye ako na experience ya 2 years, the only difference ni kwa sababu ni time ya umse, lakini pia utapata the other guy ame learn.
Ni time, eh.
So ile trend yenye alikuwa anajua 2015, sahii kuna different trend. So, kwa sababu hiyo learning tu, unaona, like me I usually follow hii notion ya every day for one hour just read something every ama learn something every day for one hour.
Kitu ina change. Yeah, just learn something.
Inafanya brain yako ina tick in the sense yani inakupea new ways za kudo kitu, unaona. Si lazima ati literally ulearn ati sijui vitu za job. Inaweza kuwa hata Let's say kama venye mi najua kutengeneza smoke pipes. Ni kitu tu nililearn, niliona tu YouTube.
Ulikuwa umeambia Lydia utamtengenezea ya kina B.
Hii ya bila hata sijaimaliza. But yani ni juu tu ya time, but ni kitu yenye let's say sahii maisha inipige, mimi nitauza hizo vitu.
Hiyo ni noma. But in wenyewe like
Eh, kwa big on that. I think just try to learn something every day. Itakuhelp like inaweza kuwa maybe hata 'cause like ka neighbor wangu anajua ni mse ni software engineer, no, not engineer, electrical engineer, but he's big on woodwork, so anajua ukiingia kwa keja yake viti zote ni yeye amejitengenezea, meza ni yeye amejitengenezea.
Hey, serious.
Hakuna kitu amebuy. Kila
So meaning the guy anatumia resource yenye ako nayo.
Like ye ana kila kitu hadi shelf zake za mali anaweka equipment zake, ye mwenyewe ndo amejitengenezea. Like yeah, hajai deal na mse wa furniture. Hata sahii kuna project anadu, anatry kutengeneza frame ya TV ikae kama gaming pad, pad za ku games, but iko kama frame ya TV. Like, unaona, like, but ni kitu haezi kosa kulearn.
Ni kitu kuna manga, si ati kila mtu haezi fanya kazi. Hata kazi yenye tunafanya mtu mwingine anaweza fanya. So long as I
Mm,
think the only difference ni ile like you have to take time for you to learn. Hata venye tulimaliza shule si ati tulikuwa tunajua kazi, tumekuja tu kulearn on the way. Najiambia sasa nianze kukua nikuwe chef pia, nijifunze kupika kwanza, kina nijue kupika apart from doing something technical, at least nikuwe na kitu pia naweza fanya my free time, because I believe that is part of learning, because once umelearn kitu si ati utasahau ama itakuwa useless, itakusaidia mahali. Unaona? So I believe learning it is a process and it can never be an event. You have to continue learning. That's why each and every time you have to adapt to change, because like technology is improving, kuna so many things happening.
Mm.
Survive.
Kama ni sisi watu wa code, like new languages zina come up, so unapata uwe ni beast huku, kidogo kidogo kuna language imetokea, sasa hata we si beast tena.
Yes, beast, kuna wasee washaelewa kukuliko, so una realize you have to continue learning. Kama ile story ya Charles Darwin, the fittest, only the strongest will survive.
Only the strongest, yeah.
So meaning like for you to survive lazima ucontinue learn, hata kama kuna siwezi sema ati nimelearn nishatosheka, you have to continue learning. Ndio nilikuwa najiambia kama hatungekuwa like aggressive kulearn, like you're just curious to learn something, hey, mazee, kama tungekuwa huku ungekuwa umeishi, but because uko na hiyo umedevelop hiyo habit ya ku make sure you learn something each and every time, I think hiyo ni kitu imetu sustain sana. That's why mi huwa najiambia like tangu nianze kucode sijaenda for like 2 days bila kufungua Visual Studio Code ama any text editor niandike code, because nisha develop hiyo habit. Nikikaa tu siku 2 na feel like, hey, nimekaa bana sija code.
Yeah.
No. Na hiyo ni kitu yenye una build over time.
Haifai kuwa stopping. That's nakwambia most people leo nime learn kitu moja kwa a YouTube channel lenye nilikuwa na watch kidogo ni text manini ni kama taingia leo nime watch kitu fulani kuhusu how to Make sure your mind and your body iko energized for you to work, na how dopamine ina work. Na most people, they go to work kwa sababu the dopamine effects ni kwa sababu they need to get paid. Unaona? So kuna experiment ilifanywa, watoto wa shule wa nursery walikuwa moja, ukichora unapewa star. Ukichora unapewa star, si ndio? Alafu walifanya for Monopoly almost kuingia. Ukichora unapewa star. Ukichora unapewa star. So wakafanya hiyo experiment for one week, alafu wakaacha kuwapea stars. Wakaacha kuwapea stars, so wakaacha kuchora. Wakaacha kuchora. So akachukua nini hiyo analogy na watu wa employment na ama mse mwenye anatry kupush personal brand yake ama life yake. So you don't have to do things kwa sababu una expect end goal ndo uenjoy life.
Yeah, baby.
Like unafaa uambie body yako that hii process yenye naenda ndo inafaa inipe joy. Unaona?
Yeah.
So that ikifika point sahii tufutwe job mahali si tunafanya kazi, tunaweza anza kitu ingine kwanza, tuogope hiyo process ya nini, like hatutegemei tu ati niyo rent pekee ndo nataka. So unajua most people tunaishi tu ile like tuna fear bills pia. Sisemi hata mi si fear, I don't fear, but imenifundisha ile essence ya the painful way is not actually painful.
Is the mind.
Sijui kama like the painful way is actually just a state of mind in the which brain yetu imetengenezwa kutu protect kwa vitu zenye tuna fear. Unaona? Let's say for example umekuwa ukiplan kwenda gym. So the only thing that inakufanya usiende gym, kwanza unaogopa kuamka mapema, unaogopa kuchukua cold showers, unaogopa ukianza kuinua hizo chuma utaanza kuumwa,
Hiyo mauchungu.
hizo mauchungu, hizo vitu zote. But hiyo the journey itself ndo inafaa ikupe dopamine, ndo usifeel as though kama hakuna hiyo do mahali pale mwisho ati utakosa
Itakuwa depressed. Ama uko
utakuwa depressed.
Sasa ukiangalia hizi vitu zote inakuwa tu mindset. You take for example, before upate hiyo do, assuming you've been working for like maybe 2 years and then iishe. Unaona? Before just okay without that money. But because usha set mind yako, you have to have money for you to survive, then definitely utakuwa depressed in a way. That's why unapatanga most of the time watu wanafanya kitu just because they want to be like be paid at the end of the month. But kitu mostly ya maana ni ile hiyo recognition. Like once umefanya kitu, your employer will just recognize you by just paying your salary as a token of appreciation. You've done something good, so anakulipa. Unaona? Sasa mtu akishafanya kitu with an intention ya kulipwa, then atakuwa disappointed because sometimes vitu haiendangi venye haiendangi.
Mi husema, okay, Kenya nasema your employer does not owe you anything, especially if skill yako haina high value.
Exactly.
That's why kuna wase wana they earn more than what we earn. That means employer wako si ati anakujali, as in yeye anaweza kufuta anytime. Huyu si mtoi wake bana, unaona?
Kuna siku ingine niliambiwa Unaona, once your employer is paying you like small amount of money, then they will only need you so long as you are giving them something at the end of the certain period of time. But ile siku hawatakuhitaji, wanakutoa because they have been paying you little salary. Unaona?
Yeah, true.
Paying you a reasonable sum of money. Like it will be difficult for them to fire you because wanaona they've invested a lot in you. So this inaendanga na value. Like when you have a value, your employer hata anakujali sana, like anajua this guy is an asset to the company. But kama una value, anajua tu hata ukitolewa kuna mwingine atakuja kufanya kazi bado. And there is no your employer will make you like ukuwe too comfortable kabisa, like anaweza akulipe pesa yenye huwezi rudi kesho. Kulipa
Anakulipa ile ni kama carrot, the carrot na donkey.
Hebu hiyo story ya carrot na donkey sasa inaendaje?
Hiyo carrot na donkey ni kuna donkey yenye ilikuwa lazy kabisa, so inataka tu kukula. So mwenyewe anaiambia, "Bana, you need to work, you need to work." Anaambia, "Me I'm eating." So huyo mwenyewe akasema akaficha carrots zote, alafu akaziweka nyuma ya hiyo cart yenye hiyo donkey inafaa pull. Akachukua kijiti, akafunga hiyo carrot kwa nini, kwa kijiti, alafu akaiweka mbele ya hiyo donkey, position yenye hawezi fikia, ni kama anaifuata. So the more anaifuata, the more anaanza kusonga.
The more ana pull your cart.
Eh, na the more pia anapull hiyo cart. So at the end of the day, huyo employer ni hivyo, anadangle kitu hapo yenye unajua unahitaji sana, ndo yenye anataka.
Unahitaji sana.
Na so venye umesema ni ukweli, like employee hata kulipa ndo yenye itafanya ati ukose like, no day ati tutalipwa leo siku moja ati tuamke tumelipwa 1M, ama hata ati tumefanya kazi vizuri hata tupewe bonus ya extra double their salary unapewa, no, cause anataka urudi.
Haiwezi Anataka urudi na ukishalipwa anajua tu the next after like one week, 2 weeks, hiyo pesa imeisha, arudi tena kufanya. Ni kama tu ya Wahindi sasa inakuanga, ya Wahindi inakuanga open kabisa. Na ukifanya kazi Muhindi inafika point anakuambia, "I know you've been doing something good, then nikupee gari yangu utumie tumie." Kumbe ni ile
Oh, hivyo ndo wanafanyanga.
Wahindi wanakaa wakora, anakuambia utumie gari yangu alafu tumie tumie gari. Sasa unajua unazoea gari, ukishazoea gari sasa utafanya nini? Si
Alafu si ati ni yako, amekupea utumie.
hiyo utumie. Sasa unajua ukishatumia gari for 2 months, 3 months, huwezi fikiria tena kutoka hapo. Na hiyo gari anakuambia
Na sasa unalipwa 20K per month.
bana, unajua ukitoka ashajua you have the skill sets, but sasa like kuna venye tu anataka kukushikilia ndo usitoke. So unapata most of the employers like ye pia ni goal yake ni just to make profit. Unaona? No day atakulipa ndio make loss.
Ako na end goal yake mwenyewe yeye.
So atakulipa tu ile yenye itakusustain, then utaendelea kufanya kazi. But I think hiyo sasa ndio the right skill set, because once ukisha train like uangalie venye they can manage so many things, hizo skills sasa itakusaidia pia kufungua yako na manage, because like mtu anaweza fanya tu asema, "Ah, nataka nifanye hii." So unaona hata kama kina Elon Musk anze kufuatilia vitu zake, he was working. So unajua after ametoka, si nikawa sasa wanaishi huko US, so aliendanga akaenda akasoma akafanya kazi, so akamwelezea profesa wake ati, "Is it possible for us to like we can do some electric cars?" Unajua professors ni wale tu sema, "No, will be something which is very expensive, nini nini."
Yeah.
So already the guy was working, akaona hakuna haja aendelee kufanya kazi. So huwa naonanga mtu akishafanya kazi ndio anapata the right skill set ya kufanya vitu zake pia.
Do you see yourself Like owning your own business, like utabaki kwa employment ama what's your plan?
Okay, I believe employment is good just for you to get started and to get the right skills.
Mhm.
But the end goal should be like doing your own things. Unaona? Like kama sisi venye tuna learn so many things in one go. I believe one day you'll be able to, like, you can run your own company because you have the right skill sets. So sahii tu ni kutafuta tu ile unasema juu sisi tulianzanga tukasema haja tufungue kampuni. Sasa inafika point fulani unajua you have to pay rent, you have to do this, you have to do this.
Yeah.
Na ujue most of the people, they don't trust young people by the wanaona nyinyi bora. So inafika point fulani pia unajiheshimu, unasema haja tu kwanza ni learn, then for some time like itakuwa sawa. So the end goal should be like being independent, doing your own things.
Yeah.
But skills na kulearn is just a continuous.
No, naona Manuel ameingia, karibu sana bro.
Yeah, fiti.
Hey, mama man,
Yeah,
poa sana.
mi niko fiti.
Hey, Iza, najua umechoka, umetoka maclass, mastream.
Yeah,
Iza, thanks.
natafuta picha hapa ya kuweka kwa hii audio stream. But hii kitu naona iko
Ah, iko fiti kabisa. Tumepiga sahii 51 minutes na keep.
ndo naona.
Haijala. Tulikuwa tunabonga kuhusu starting your own company nini, venye employer si ati anakujali. So for us, like, tunataka in future si ati tutabaki employment kabisa.
I think mi naona tu best thing ni you don't start from employment from the start. Like ukiwa 18 years, anza kulearn. Like mi naweza advise 18-year old, learn 3 to 5 skills, develop a personal brand, you'll make money, ni guaranteed. Kwa sababu mtu akilearn skills anaweza offer, anaweza pata do. Kwa sababu unaweza offer classes, unaweza provide services, unaweza tengeneza product. Ukiwa software developers, unaweza tengeneza application. Ukiwa na personal brand, uko na watu wa kutumia application, watainvest kwako, juu ni brand wanakupenda. I think ni even hiyo ndo sasa hack ya life ya sahi. Learn skills 3 to 5, build a personal brand, tengeneza pesa, alafu ujue kumonetize of course. Like the celeb sites ni hawajui kumonetize. Unaona maceleb wanataka waishi maisha ya range, maisha lakini hiyo range kuiafford kidogo, yes ako na fame, but kuiafford kidogo inamsumbua. Umeona Eric Wambia anakaa na Range Rover 10 years, angekuwa na pesa, angekuwa na exchange ma Rolls Royce.
Yeah. Hawajui kumonetize.
Eh, hawajui kumonetize. Well, yani kuna following, ndio maana wanashtuka Sonko akionyesha watu 30 million in dollars na hao wajui wako na capability ya kumake 50 milli per month.
Na hiyo
Through brand yao.
Si brand bana, nani ajui hawa watu? Like mtu kaa Obinna nani amjui? Anajulikana. Yani huyo ni msee ukimfungia YouTube account saa hii akisema hivyo ati anafungua new 7 days ako 100K. Huyo mtu ako na influence akaaje? Yeah. Lakini huyo mtu wa monetize, yani huyo msee, hiyo ni shida kubwa sana na celebrities, na ni kwa sababu one thing, hawana skills, wanategemea brands left, right and center. Obinna asipoitwa na Safaricom, yeye ana pesa, ni AdSense.
But the funny thing ni Kibe alisema hiyo kitu by the way.
Maana Pia Kibe ana skill, si hata atafute skill kwanza ndo aongelee watu. Unajua Kibe pia lazima akoliwe.
Atafute skill ndo aongelee watu. Yako na skill gani?
But then pia yeye ana skill.
Anataka atuuzie makofia. Si tunanunua kofia kwa Gikomba. Kwani yake iko na nini? Anatupea skill, anatupea value gani?
No, but unajua kuna statement umesema, okay, yeye pia ana skill, but kuna kitu alisema kuhusu Obinna. Alisema ase they don't know, like for example venye Jalango alianza na Jalas, alafu akaenda
Jalas. Kulikuwa na Jalas.
they once wameget do kidogo wanasahau ile skill yao. Like for example nini, huo Gabina ujuangi like Kibe alikuwa anasema ajui ni skill yake ni nini, we ni Mnigeria, we ni Mkenya ama we ni nini?
Ni kama tu Jalas. Just sasa hivi yenye ameingia politics. Amesahau brand yake. So
Yeye kwanza amesahau kabisa.
na hiyo ni kitu yenye kama angeendelea tu hivyo, then the guy will be making a lot.
Ndio kuthrow your brand. Ametupa brand yake hivyo. Sasa ukiangalia watu wagani wana control hii dunia? Ni gavama, ni mabrand? Si ni mabrand? Child, family. Hizo ni family brands of which ni personal brand. BlackRock. BlackRock
Kwanza BlackRock. Keep unajua anything na BlackRock? So hebu Manu unaweza explain BlackRock ndo the, tunasema it's the richest company in the world.
Iko worth $12 trillion.
Iko worth 12 trillion.
It most shares za Google za BlackRock, most shares za Alphabet BlackRock, most shares Microsoft BlackRock, most shares Uber, Bolt, any big tech company BlackRock wana own.
Zina manage all assets in like almost all assets kwa hii dunia ni hiyo kampuni ina manage. Like, I'm sure watu wengi hata hawajaisikia.
Hiyo BlackRock.
Ni pia wana own news, wana own media pia, CNN, Fox zote. That is yeah,
Hiyo BlackRock ndio inaown na hizo CNN.
yeah, majority shares.
Like hata utapata most real estate hata zenye ziko Africa au ndo wana own.
All media.
Ni kampuni si asset man, it's an asset management company. But sasa through hiyo asset management they came wanaenda up wanakuwa majority shareholder, wanaenda up wanakuwa the owners. So sahii wako na more than 12 trillion.
Billion dollars.
Yeah.
Hey. Kumbe these people wame manage ku capture most of the companies. Juu kama wanaown kina ma CNN, estates hapo Africa.
But they keep, speaking of which, uko poa like ku nini, how can you put it, like for example most people wanna try to understand how to join the digital space. Like for example venye sahi si tuna try ku create value kwa wasee. Mi wana like most Africans ama most Kenyans, they fear the digital space. Wanaogopa kujoin. Like mi hata mi siogopangi venye watu wanasemanga Chat GPT ita take over our jobs, because hadi sahii kuna watu bado hawakuiva even Google Ads, unaona? So by the time this new thing ime come up, bado tu utaget client kama wewe uko na akili. Like people fear, unaweza ambia msee, like for example kama my last post on TikTok nilikuwa na explain ya wasee, I think it's much easier and cheaper to run your own e-commerce platform than kutumia third party kama let's say hizi majiji nini, kwa sababu the same money unapump huko per month unaweza itumia kwa Google Ads, unaweza itumia kwa SEO na urank na upate clients wako, na at the end of the day you have full control of your company, you have full security, you have people wana, like they will trust you as long as you're a legit business.
You're doing legit business. But I believe that that's something which is common.
It's much.
Like most of the people, they just, I can say they're ignorant because it being ignorant ile like something is happening, but you're not aware of the benefits. That's when unapata the people wanasema hii kazi ChatGPT inakuja inachukua kazi ya wasee nini. But ni ile they are just ignorant how ChatGPT can be so much of importance to what they're doing on daily basis. So naonanga most of the time ni kitu inakuanga challenging mostly kwa watu wengi. They don't want to accept the reality. Like the technology is coming and they don't want to learn. That's why most of the time they'll be just complaining. Imekuja sijui nini. Kuna msada, kuna siku ingine nilikuwa namwelezea about ChatGPT. Niambia, that is something like hizo ni vitu wrong kabisa, like mbona how comes ChatGPT inaweza andika this and this, it can generate content.
And it's wrong.
Eh, akasema hebu tusome juu unajua most of the time by the kama ChatGPT venye ina generate content, then unaambia msee hebu tuulize ChatGPT, sema hapana, hiyo kitu siamini. Yeah. I realize most of the people
People fear growth na unajua hii dunia mali tunaenda, at some point tuta embrace to the whole technology, lazima tu itafika point hautakuwa unaenda kwa supermarket hata na gari au hautaiona supermarket. Eh?
That's why unapata wasee wenye wana employ the new technology or they embrace the new technology. Wale wase wa most of them ni wale wa Generation Z. Juu hawa ni wana believe like unajua kuna the older generation na kuna Generation Z. So Generation Z wana believe in working smart. Then the other generation wana believe in working hard. That's unapata the new technologies unapatanga the Generation Z ndio wana embrace mostly.
Ya, wanaielewa sana.
Wanaielewa haraka haraka.
Nilikuwa so unaona, for example, if mi kenye mi nilikam ku accept ni anything that comes new, learn it haraka, kulia pesa nayo. Sa ile ishakuwa isha blow up, wewe ulishakula pesa haraka and move to the next one. Mi husema hivyo, anything that comes new, ama nasemaje Manu?
That's the way to go.
Anything that comes new,
Ni hivyo tu.
like kitu yote tu inatokea sahii mpya, jump on it haraka haraka. 'Cause nakumbuka the first time tuli get kulearn ChatGPT, mi na Manu, sisi tuliitumia kwa mablogs. Like Manu alikuwa everyday ana lazima andike blog kwa hiyo site ya Weblex. Blogs, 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 blogs. But unajua huwezi andika blogs peke yako, like huwezi andika 10 blogs leo peke yako. So we were using it kuandika blogs, tunazipush kwa SEO, tuna rank kwa Google. Unaona?
Personally, niliandika 100 blogs in a span of 1.5 months.
1.5 months, 100 blocks. Na before?
Sasa before si hiyo ni kitu ya one day, one blog, maybe two blogs per week at most.
So na realize ChatGPT ndio inasaidia wase like wenye wajui kutumia, si ni kama tu Google. Google pia kuna wase specific, like Google inawasaidia, si kila mtu. The same thing with ChatGPT. Wase wanasema oh, sijui venye wase wanasema hufai kutumia ChatGPT kucode sijui nini, sometimes inaweza generate something wrong,
Ai.
but inategemea venye unatumia.
But unajua pia wasi wasikuwe na a limited mind to innovation. If you fight it, ukifight hauta feel the success of it. Like mi kitu nilikam ku understand, usifight anything new that comes. Jua ni nini unaweza, how to maneuver around it, hiyo tu. Because ukifight wewe tu ndio unabaki nyuma na kuna msee mwingine ameiembrace. Unaona? Sasa tuseme, let's say siku moja ChatGPT ichukue job zetu zote.
What other skill do we have yenye itatusaidia kumaneuver hii dunia? Mi najua kulima, najua kupanda, najua kufuga kuku.
But sasa I don't think itachukua kazi ya wasee juu.
Hata mi sidhani.
So long as you are smart and you believe in learning, itakusaidia juu I believe kuna ingine inaitwa Bing ama I think kuna ingine inaitwa
Bing,
so Yeah, after ChatGPT.
Microsoft.
But still ChatGPT bado inasaidia wasee, hiyo Bing inasaidia wasee. So kutakuwa na so many things ita come in, and for you to survive you have to learn na itumie tu ikusaidie.
Anyway, so acha ni kuintroduce kwa personally kwa juu najua tuli introduce kwa group, but sasa acha ni officially introduce. So mi na Manuel tulikuwa na yeye high school from mi nilijoin Chavakali, but yeye alijoin form 2. So from form 2 hadi saa hii tumekuwa mabeshte. Tulianza mabiashara tukiwa high school.
Yaani mlikuwa mna
Tumedunia. So like tumepitia, yeye ndo kwa story podcast zangu nasemanga amenini tume go through processes nyingi za kuanzisha biashara, mabeshte wetu kutu personal friends kutukulia, like si tulikuwa hadi na tulikuwa na Wines and Spirit.
hizo nini?
Si Wines and Spirit hata pase, like ilikuwa pub side za juu.
Wasee wakaamua kuweka stock.
Tukaumizwa mbaya sana na marafiki, but everything yenye nime go through na Emmanuel, like imetushape.
Pole.
Like nowadays hakuna kitu inaweza like sisi tumepitia phases zote za friendship. That's why hata mi the first time nilikutana na wewe niko like nilivalue mindset yako because ni kitu yenye si uembrace sana kwa urafiki. Kama mimi ninaweza get 1 million na you are my best friend ama you are my friend, lakini I'm only happy helping you from the 1 million I get, hiyo si ubeshte. Like kama mi na earn 1 million inamaanisha I should be enough motivation for you to also earn 1 million.
1 million, yeah.
Like kama uniambie, "Hey David, nini unadua, how do you do this? Hii unaduaje?" Juu mi nakumbuka mi na Emmanuel like around 2018 tulikuwa already na like six companies.
2018.
Tulikuwa na like six companies. Like mi already nilikuwa na kampuni ya digital ilikuwa inaitwa Maze Media. That was my first company niliwahi register. Manu, unaikumbuka hiyo?
Eh, mbaya sana.
Kampuni ilikuwa inaitwa Maze, alafu yake ilikuwa inaitwa Hearts. Like
That's,
like tulikuwa somewhere hiyo time, but at the same time like okay, we were young na pia most people hawakuwa na hatukuwa na mentors, like msanii tuambie, "Hey, so you know how to make money right now, but this is how you manage your money. Eka do kwa sacco, eka do kwa shares account," vitu kama hizo. Manu ametoka. So one thing yenye ilitushape sana ni kupitia tu, because I don't think mi na yeye hatujapitia anything. Unaona, like
So like mko na so many things in common.
Tuko na so many things in common. Like yeye nimemchukua kaa ndugu yangu sahii. But now one thing I really needed you kwa the team ni kwa sababu wase walifurahi sana mindset yako kabisa, venye una think, unaona, like ili fascinate wase sana from the previous podcast. Na like, as I repeat, like me, I don't feel like as if you're a team of people who think alike, it's the team itself that's supposed to help each other grow. For example, sasa tumeagree, like let's say tutapush maybe Imperium it's a platform for education, ku create value. Kama we pia una push yako on the side, maybe hujui kutengeneza an intro video.
Mm.
Everything is done internally. No, David, hebu nifanyie haraka haraka ni upload. As in, yani kila mtu na their different skills, tunasaidiana individually kwa kenye hatujui.
Mm.
Unaona? Kama we channel yako una juu mimi najua ku grow a digital platform, that social media nini, hiyo skill niko nayo ndo nakusaidia tusukume pia yako. Ile saa mimi niko na classes zenye nahitaji nini, una kama unakula yako.
Mm.
Unaona, yani
Mm. Website
kuna so much power kwa people who think alike.
being in a team, working together. That's why most of the time people usually get connected. Maybe kama they have so many things in common, or maybe they are thinking alike, or maybe they have been going through a lot together. Kama venye sahii tangu tuongee na wewe, then we realize like we can match in so many ways because there is a way I think like what I should be doing. Na kutoka ile siku tumeongea na wewe nika realize you're the right person for us to guide one another. Juu most of the time kwa street unapatana na wasee na they are thinking differently.
No.
So sometimes you feel like, hey, kwani like watu hawaelewi kitu nafanya ama nini? But when you have people whom you are thinking alike, you feel like you're part of the community.
Yeah, una grow community pamoja eh.
But pia peke yako unafikiria vitu zako, then wasee wanaona, "Hey, huyu msee ako very serious bana." So inafika point fulani na feel like, hey, ama niko serious sana, unaona? But when you have people, maybe you have the same personalities, then you feel like appreciated because someone understands you better. You want to realize in life it is difficult to find someone mwenye anakuelewa vizuri sana, anaelewa your personalities, anaelewa why you are doing this, why you should not be doing the other things. Because most of the time people, they just want to appreciate what they understand, and if they don't understand, you may end up being isolated. But when you have people in the pamoja the same thing, you have the same personalities, you feel appreciated and you feel like, oh, kumbe I'm doing the right thing.
Yeah.
That's what
Like, it's very true because unapata, like for example, Emmanuel and I, like most of the ideas na things zenye tume do in life, especially kwa biashara, ni vitu tulikuwa tu tunasema ka story. Like nakumbuka back in high school, every Friday, and this is real by the every Friday si wasee walikuwa wanaenda kufanya vitu zao nini, so si Friday usiku tumekaa kwa cube na kitabu, like tulikuwa tuna write down vitu tunafaa kufanya kwa life, goal zote. Na siku hizi looking back kwa hizo vitabu, it's like tumeachieve almost like 40%, na hiyo ni high school, unaona?
It's nice, baby.
Like tulikuwa na hiyo, sijui niseme aje, like tulifind tuko unique at a very young age, hiyo time high school.
Mm.
Manze, like tulikuwa tushaanza focus, tunajiambia by the time tunafika sijui 28, hizi ndio tulikuwa tumedo, hizi ndio vitu tutakuwa tumedo. Na tukilook back, everything yenye tulikuwa tuna write zime to shape. Now one thing yenye sisi like ilifanya tuka grow ni si hatuogopangi kuambiana ukweli. Like for example, upate 2 weeks straight ni mimi nalewa tu na beshte yangu wa karibu ananiona na make decisions zenye zinani affect.
Mm.
Manu atakwambia, "Devi, manze hapa mi siwezi acha rafiki yangu aendelee hivi bana."
Mm.
Like hiyo kukua free, because mi huamini kudisagree si kukosana.
Mm.
Like most people who feel like maybe ati umedisagree sasa tumekosana. I think Manu anaweza sema like si tumekosana mara mob sana.
Hapana. Yes.
Jamani.
The more mnakosana, si ati mnakosana, ni ile tu hiyo maybe kuna misunderstanding. Na the more you maybe kama kuna misunderstanding, the more mnaelewana vizuri tu. Kidogo unajua kuna vitu zingine ukifanya anaona maybe it's not the right thing, but kwako unaona it's the right thing. So the more mnakuwa na hiyo disagreement, the more sasa mnaelewana vizuri. Na hiyo ndio mostly watu inaleta watu pamoja, because kama mko na so many things msha disagree in one way or the other, the next day ukifanya kitu maybe Manu is not satisfied, or maybe Manu afanye, then maybe you are not satisfied, then ukimwambia hivi, kuna hiyo respect tu inakaa.
True. Yeah.
That's why unapata
Maybe I believe if you're my friend Kip na unaona nimefanya makosa, just tell me. Like venye Bible ina watu wanasemanga Bible ati utaenda mbinguni uliwaambia wewe ulikuwa karibu na huyu mtu na huku unamwambia hata kitu.
So mnaingizwa pamoja. Yeah, ni vizuri by the way kuambiana ukweli. Hiyo ni kitu ya maana sana.
Yeah, the truth. Anyway, sawa. So tukiwa karibu kumaliza, tunaona tumefika 1 hour 16 minutes. I think maybe moving forward tutakuwa tuna try kupush, tutapush hiyo Imperium vizuri like vile nilisema kwa group. Nini Emmanuel atatuelezea. Emmanuel ulisema uta create workshop ya Python.
Anataka kutengeneza web development ya Python. Side ya web development.
Side ya web development. Ah, okay.
Juu mi na handle Python.
Okay, sawa. So well, as long as tume flood in wase from the stream, from the platform zetu. So I think the biggest goal here is Kip pia alishaanzisha channel yake. Wewe uko na channel yako, mimi niko na channel yangu. So both three of us tuna push individually, but then pia kutakuwa na Imperium. So Imperium, like, it's an education platform, ni place ya ku create value, place where we visit institutions, da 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 da. So hiyo pia iko na but Kip pia iko na channel yake yake. So hapo, like for example, things to do with marketing, things to do with entrepreneurship, things to do with digital coding, Python, hizo vitu zote ziko incorporated hapo. But sasa tunasaidiana sisi, tuna push individually tukibring wase kwa the classes, alafu sasa ndo si both earn na una get yako. So maybe if you can any, if kuna any question unaweza niuliza sahii ama Manu atajibu.
Okay, I think I'm okay. So I think it's a good idea because I know you guys have been there. You understand how digital marketing work, how to create different brands. So I believe you are doing the right thing.
Okay, sawa, perfect. Before nimalize bana, nilikuwa nataka kuuliza hii kitu, nilisema lazima nikuulize Kip bana. Hii politics ya pelekaje bana? Tunaumia.
Sahii hata leo nimeenda kununua unga bana, nikarealize imepanda. The last time nilibuy ilikuwa na 190. Sahii imefika 230 bana.
240 ama huku kwetu Donini 240.
Hauna connection sasa huku. So Maybe like I believe kuna a lot of problems, that's why unapata vitu zingine haijarudi venye inakuwa expected.
Sina connection.
Hopefully the next 2 months or 3 months then itakuwa na bei ya unga kwanza itashuka, because unajua watu walipanda mahindi, so watu walipanda mahindi, na kama kuna mahindi definitely hiyo unga itashuka. Sahii yaja tu survive tu juu hakuna option nyingine.
Sawa.
Maisha ni ngumu, hata sisi tulipiga kura lakini
I hope vitu zichange bana.
Itachange.
It's
Itachange.
Anyway, sawa. Manu, any last words kabla nifunge?
Yeah, consistency to your content. Jua pesa iko kwa content. Skills ziko, pesa iko kwa content. Consistency ya content ndio kila kitu.
Mi nayo I agree kabisa. Mi kwanza hii mwaka sijui ni nguvu gani nimepata bana. Kila day na post.
Yeah.
Eh, nimeona mpaka kwa LinkedIn.
Bora.
Eh, hadi LinkedIn.
Hiyo ni poa.
But I'm glad tuko na the same mindset ya mi nimepromise ndasaidia tusaidie kupush wase mali msee ana feel iko na hitaji kama ni equipments, mi najua mali naweza get zile the cheap ones, tuna share kila kitu. Hata kipo ukidai kukam kutumia hapa, like uko free kabisa.
Mm,
Lugedi ukidai kukam, like sahii ni kusaidiana individually for a common goal tu.
mm, mm.
Yeah. Sawa manze, sasa mi ndawaacha mlale but.